Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi baada ya kumfunga kile kitambaa zoezi la kwanza, sasa hivi itawekwa hiyo ni pilipili inayoonyeshwa na ile chini ni chumvi, vitachanganywa, pilipili ya kusaga hiyo vinamiminwa, na hiyo ni chumvi, vinachanganywa kwa pamoja, alafu anafungwa ili aweze kutekeleza jukumu bila kuasi mwenzie. Lengo kubwa ni namna ambavyo komando huyu anaweza akaconcentrate. Inaendelea kusisitizwa wageni waalikwa, mazoezi haya msiende kuyajaribu majumbani. Kukiuka haya utakuwa unajitafutia tiketi ya kwenda kumwona Bwana wa majeshi.
Naam, ni moja ya onesho lililosisimua kutoka kwa kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikosi cha makomando, wakiwa wanaonyesha
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni namna komando anavyoweza kumkabili adui ambaye anataka kukimbia. Baada ya kuzidiwa, anayetaka kupanda gari na kukimbia, namna gani atatoka upande mmoja kwenda upande wa pili na kumstrike.
mambo mbalimbali, wakionyesha mambo mbalimbali katika onesho lao, na bado wako uwanjani wakiendelea kuonesha mambo tofauti. Kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Komando wakiwa wanaendelea na onesho lao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia linaonyesha namna ambavyo haikuwa kazi rahisi kutoka kwenye makucha ya masultani. Zoezi hili litatuonyesha namna gani baadhi ya maumivu walioyapitia watu wa kipindi hicho.